Ndugu zangu watukufu wa Islamu wote ambao tuko katika uwanja huu, lakini kwa umuhimu wao wanawazuoni wetu Sheikh Shaban Juma, Sheikh wetu wa mkoa wa Arusha, ni huyo aliyekaa katika kiti hapo. Vizuri tukawataja majina mashekhe tuliokuwa nao hawa, mawalii wa Mwenyezi Mungu hawa, ili kila mmoja ajue yuko na nani katika uwanja huu. Sheikh Shaban Juma ndio huyo ambaye amekalia kiti hapo, mzee wetu huyu, Sheikh wetu wa mkoa wa Arusha, lakini pia ni mshauri wa Baraza la Ulama Taifa katika nchi yetu ya Tanzania. Bila kumsahau aliyekaa kushotoni kwake Sheikh Yusuf Kidago almaarufu sana, ana lakabu yake kuwa yeye ni mgodi unaotembea. Migodi tunajua iko ile ambayo watu wanachimba imetulia hapo hapo inachimbwa, lakini yeye ni mgodi unaotembea. Tuko naye katika shughuli hii na hadhara hii tukufu ya Mtume Muhammad. Lakini pia kwa umuhimu mkubwa tunaye mwanawazuoni wetu Ibnu Sheikh Kisisa, ambaye yeye ni mtoto wa Sheikh Mnyamis bin Suleiman bin Sheikh Suleiman Mbwana kule Zaharawi. Tuko naye leo katika shughuli hii, hadhara hii tukufu. Tuko na kizazi cha mabwana hapa. Lakini pia aliyekaa mbele Sheikh Kisisi, na nadhani ni hajaelewa akae wapi, ila muda utafika tutamwelekeza akae wapi, na nitamtuma Sheikh Bashiri aliyekaa kushotoni kwake, anaitwa Haji Lutu, amuulize Sheikh Haji Lutu, hapa pangu nilipokaa, kisha atakujibu. Na ni vizuri kila mmoja katika sisi aongee na jirani yake, amuulize, bwana, hapa nilipokaa kwangu, atakujibu. Kila mmoja afanye hivyo, wala sikuchekesha, ili kila mmoja akae mahala panapostahiki na panapofanana na yeye. Kwa hiyo aliyekuwa mbele ya Sheikh Kisis ni Sheikh Bashir almaarufu mudiri wa Rashadi iliyoko Kondoa mjini pale. Ni mwanazuoni mkubwa sana ambaye pia tuko naye katika hadhara hii. Aliyekaa kuliani kwangu ni Sheikh Khalid bin Shaaban Chobu ambaye naye ni mudiri wa madrasa ambayo iko kule maeneo ya Kibaha. Kibaha kule kuna madrasa inaitwa An-Nur, madrasa ambayo ni katika jumla ya matawi ya Zaharau. Sheikh Khalid tuko naye hapa. Na yule anayeingia hivi sasa pia, kama nitakosea nitarekebishwa baadaye, ndio kadhi wa mkoa wa Arusha. Mimi humfahamu kwa jina moja, sijui kama analipenda, nitamuomba nilitaje, kama nitakuudhi. Sheikh Rajab Kiungiza, si ndio yeye huyu? Basi inshallah ndio hilo Kiungiza, unaliridhia hilo ni lako kakopi eh? Basi Sheikh Rajab Kiungiza tuko naye hapa pia. Hadhara leo imepakata wanawazuoni wengi sana, na hao wanawazuoni wetu kila mmoja ni walii. Kila aliyekuwa ni mwanawazuoni yuko hapa ni walii wa Mungu. Kwa hiyo usipate tabu kutafuta walii yuko wapi. Medamu kuna walii hapa, kuna mwanawazuoni, basi mwanawazuoni yoyote tulionayo hapa ni walii. Na kama hawa wanawazuoni tuko nao hapa au tulionao hapa si mawalii, basi Mungu katika ardhi hii hana walii. Nathubutu kusema hivyo Sheikh Bashiri, kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha baadaye. Kama wanawazuoni sio mawalii, basi Mungu katika ardhi hana mawalii. Si ndio hivyo? Niko sahihi Sheikh Bashiri eh? Sawa. Khairukum fi dunya khairukum fil akhirah, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama.
Ndio hawa. Lakini pia aliyekaa hapa kwenye kibaskeli hichi ni mwanawazuoni wetu, fakhari yetu, Al-Alim Al-Allama Sheikh Abdul Aziz. Yeye kwao ni hapo wapi pale Kidongo Cheusi, lakini maisha yake ni Dodoma mjini. Ana markazi kubwa, yani ile kubwa ukitaka kuisema ili ifanana na markazi yake useme kubwa. Sallu ala nabii. Na wengineo wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulionao hapa. Kule tuna mpenzi wetu yuko kule, na Sheikh Muhammad pia naye anaingia. Sheikh Lutu, wewe ndo unajua akae wapi. Kama hapo unapomwelekeza pake sawa, lakini mimi naona sio pake hapo. Sheikh Bashiri hapo sio kwake, Sheikh Muhammad hapo si kwake. Ala. Basi ni kwa muda, haina shida. Kwa sasa hivi unaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini pia tunao wasomaji wetu wa Qur'ani. Wasomaji wetu wa Qur'ani tuko nao wengi kabisa leo hapa, wengi wakiongozwa na bingwa Abul Maqamati Sheikh Ashrafu Chende, yuko kule amekaa na wazee hivi sasa. Na wewe ni mzee mwalimu, huko ulikokaa ndio ndiko kabisa. Wewe bila shaka umewauliza hao waliokaa nao hapa, wakakwambia hapa ni pako, na kweli ni pako hapa. Lakini na wazee wako pale, wazee wa Baura pia wako hapa katika shughuli hii, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyeji wetu Haji Lutu tuko naye hapa, Al-Arabu tuko naye hapa, mpenzi huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpenzi wa wanawazuoni. Lakini pia tunazo madarisi hapa. Kwa haraka haraka nilizozipata ziko hapa ni Usisa ala Taqwa kutoka Dodoma na Irshadi kutoka Dar es Salaam. Na pia tunao kameramani wetu wawili Darul Arqam wako hapa, na jana tulikuwa dunia inatuangalia hapa katika jambo lililofanyika jana, na leo pia wataendelea. Na Saimu Gwao tuko naye pia hapa, wako online hao ukiingia. Na Sharifu pia yuko ndani, mashallah. Jana tulikuwa naye hapa, tumevuna vitu vyake kweli kweli, na akausharafisha akauosha huu uwanja kwa kumwaga machozi yake. Jana bakhti tulioipata hapa, machozi ya Sharifu yalianguka kwenye uwanja huu, na niliwaambia watu jana, machozi ni machozi tu lakini yanatofautiana. Machozi ya Sharifu si sawa sana machozi yako wewe. Machozi yako wewe huenda ukawa mgogo, lakini nayo ndio hivyo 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 ulivyo. Machozi yako ni machozi, lakini machozi ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ghali sana, yalimwagwa jana katika uwanja huu. Haji Lutu umefaulu, Sharifu kamwaga machozi hapa. Ndugu zangu, hadhara hii haijaanza bado, baadaye kidogo ndio itaanza. Hivi sasa tutaombwa tusimame tena ili tuzunguke nyuma hapo, twende tukawatembelee wenzetu ambao wamepumzika hapo, ili tukitoka hapo sasa tuje moja kwa moja hapa, tuje tuianze hii shughuli na hii hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Na watu waliokuwa katika hadhara hii wengine hatujawataja kwa umuhimu wao, tutawataja baadaye inshallah, lakini kwa hivi sasa tuishie hapo ili tuende hapo nyuma tukazuru maziara ambayo yako hapo nyuma, kisha baada ya hapo tutarudi hapa kwa ajili ya kuanza shughuli. Na wazee wetu
الله يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
Huku huku. Wenyewe wasimamaga hapa hivi.
الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
Tunazunguka hivyo, elekeza Sheikh Bashir, wewe mwenyeji. Maka mzee kabisa yuko hapa.
Waumini wengine tuzunguke hivi kwa maelekezo tunavyozuru hapa ndio, lakini wazee nafikiri wabaki waliobaki wengine tuzunguke.
Mpaka tunakanyaga makaburi hapo. Ndio haya.
Hapa ni kaburini, tuendelee kuzunguka na wale nao tuzungukeni.
Makaburi yameweka mawe.
العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيما. يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيما.
Vijana tuzungukeni kule, tuende mpaka mbele kule.
Inshallah tunaambiwa kwamba tuzunguke makaburi yote, tusilindikane, tuzunguke.
Vijana mlioko nyuma huko tuzungukeni kule.
Kila aliyokuwa nyuma ya mtu basi nafasi bado zipo nyingi.
Naomba vijana mlioko kule karibu na msikitini tuendelee kuzunguka.
Wazunguke hawa ambao wamelala hapa inshallah, tuzunguke makaburi haya na tutatia nia thawabu zetu ziwaendee wana hawa walioacha hapa, wazazi wetu, bibi zetu, kaka zetu. Kwa hiyo hivi sasa tunampa maiki hii Sheikh Bashir ili atutamkishe salamu, kisha baada ya hapo Ikhlas mara 11, Ikhlas mara 11 kwa nia maalum, alafu dua inshallah wazee watawasilisha hapa, kisha tutarudi inshallah, jambo yakaendelee.
السلام عليكم يا أهل دار قوم المؤمنين، وإنا طلبنا وأنتم بالأثر، نسأل الله لكم المسلمين والمسلمات. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Jazakallahu khair inshallah. Hii ndiyo salamu ambayo Sheikh Rajab Kiungiza ametutamkisha kuwasalimia ndugu zetu hapa. Sasa ratiba inshallah.
Inshallah
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Mzee mmoja utaona atupigie Fatiha inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
فاعلموا أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا
محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
إن شاء الله توصليش يا شيخ شعبان. اللهم اعتبنا بالمحمد الذي تختار على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك.
في دار كرامتك ومستقر رحمتك وعبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا وبهم يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. اللهم نور قبورهم بنور الإيمان، اللهم نور قبورهم بنور الإسلام، اللهم نور قبورهم بنور القرآن. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutazunguka sasa kwenda hivi kushoto kwetu, tutaingilia kule inshallah. Ambao mko huku mtazunguka hivi,